Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kauli ambayo imeweza kutolewa na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, yani CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez, kuhusiana na mchezaji Cesar Manzoki kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ifahamike mapema siku ya jana kuna taarifa ilikuwa ikiripoti na kusema kwamba makamu rais wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Arafat Haji yuko katika nchi ya Uganda kwa ajili ya kufanya mazungumzo na mshambuliaji tishio ambaye ameweza kubeba tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda akiwa ni raia wa Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Manzoki anayekipiga katika klabu ya soka ya Vipa United. Mara baada ya taarifa hii kusambaa, basi kupitia kwa baadhi ya wachambuzi nguli wa soka barani Afrika wameweza kuripoti kuhusiana kile ambacho kimeweza kujiri kunako nchi ya Uganda. Ifahamike viongozi wa Yanga walikuwa Uganda kujaribu kuingia makubaliano na timu ya Vipa kuona ni namna gani ambavyo wataweza kumpata Lobi Manzoki kuweza kubadilishana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Lazarus Kambole ambaye kocha wa kikosi cha Yanga kocha wa kikosi cha Yanga anaofahamika kwa jina Mohamed Nasreddine Nabi ameshindwa kukubaliana na kiwango chake alichokionyesha kunako michezo na mazoezi ambayo anafanya ndani ya kikosi cha Yanga. Ifahamike timu zote mbili kati ya Yanga na Vipers walikuwa wameingia makubaliano kuhusu mchezaji huyo, na kwa upande mwingine yalikuwa yamethibitika, ila Lobi Manzoki ama Cesar Manzoki amekataa kucheza timu ya Yanga na kusema kuwa yeye ni mtu anayesimamia neno lake kwa sababu alishasema atacheza Simba Sports Club, na ameiambia timu yake ya Vipers kuwa hawezi kuwaangusha timu ya Simba kwa sababu tayari alikuwa na makubaliano nao na anaipenda sana klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa mara baada ya yote haya kujiri, kupitia ukurasa rasmi wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Lobi Manzoki ameweza kutugusia kuhusiana naye kuhusishwa kuichezea klabu ya soka Yanga. Vile vile CEO Barbara Gonzalez naye kwa upande wake ameweza kutoa taarifa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa Yanga kuhusishwa kumsajili mchezaji Cesar Manzoki, miongoni mwa washambuliaji ambao ni tishio sana barani Afrika. Kupitia ukurasa rasmi wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki ameweza kuposti picha ikimwonyesha Simba akiwa amemkumbatia mwanaye katika kichwa chake na miguu yake. Kisha kwa chini mchezaji Cesar Manzoki akaandika maneno yanayosema hivi: "My son Nathaniel, on this special day I wish you to become the king of lion like your daddy." Hapa akimaanisha kwamba huyu Simba anamuita mtoto wake mwanangu Nathanieli, katika siku hii maalum natamani siku moja uje kuwa mfalme wa Simba kama alivyokuwa baba yako. Hiki ni maneno mazito kutoka kwa Cesar Manzoki. Mara baada ya Manzoki kucomment hivi kupitia kwa Salim Try Again, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba, kwa chini akacomment na kuandika hivi: "My boy, my boy full lion", akimaanisha kwamba my boy, wewe hapo ni mnyama halisi. Kisha akaandika no mchongo kwa mwisho, lakini Barbara akaweza kucomment na kusema hivi: "Once a lion always a lion", akimaanisha kwamba mara ya kwanza Lobi Manzoki alikuwa Simba na ataendelea kuwa Simba ndani ya moyo wake. Sasa mara baada ya Barbara kucomment hivyo, haikuishia hapo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kutujuza kwa kinachoendelea ndani ya uongozi wa Yanga kuhusishwa kumsajili Lobi Manzoki. Barbara kupitia Insta story yake ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: "The point of modern propaganda isn't only to misinform or push an agenda. It is to encourage your critical thinks to annihilate truth." Ni maneno mazito kutoka kwa Barbara yakiwa yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa Kiswahili yanamaanisha hivi: lengo la propaganda za kisasa sio tu kupotosha au kusukuma ajenda, bali ni kumaliza mawazo yako ya kina ili kuangamiza Ukweli. Huo ni ujumbe mzito kutoka kwa Barbar akijaribu kuongelea sakata hili la Yanga kuhusishwa kumsajili Lobi Manzoki. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana mchezaji Lobi Manzoki kuichomolea Yanga na kusema yeye ni Simba. Taarifa hizi umezipokea vipi kama mdau wa Simba? Nenda eneo la comment ka comment hapo, una nini cha kuambia uongozi wa Simba kuhusiana na swala la kumsajili mchezaji huyu mapema, kwa sababu yeye mwenyewe pia anaweka wazi hisia zake, anaipenda sana Simba. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.